Ingia chumba chako cha ndani. Huwezi ukaupata utulivu sebuleni. Ninapozungumzia sebuleni, sio eneo, ninazungumzia habari za mfumo wa kimaombi. Kwa hiyo kuna mahali ambapo panaitwa sebuleni, pana kelele, pana fujo, pana purukushani, pana michezo ya watoto, pana kila kitu. Nizungumze na hasa na wamama wanaonyonyesha na wale walio na wamama walio na watoto wadogo. Unaweza ukasema ninaomba huku ninafanya moja mbili kwa mtoto. Kuna wakati itakudisconnect kabisa. Kwa hiyo tafuta chumba chako cha ndani. Halafu jambo la pili, funga mlango wako, zuia hizo kelele, purukushani na kila fujo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna mama moja kwenye kanisa moja alikuwa na vyeo vingi sana. Sio dhambi kuwa na vyeo kanisani, lakini ni vizuri pia kuwa na kiasi. Alikuwa ni kiongozi wa mama, alikuwa ni kiongozi wa fellowship, alikuwa kwenye baraza, na kwenye baraza alikuwa ni mwenyekiti wa kamati fulani, lakini pia alikuwa ni mwimbaji wa kwaya fulani, na huko pia kapewa uongozi. Kwa hiyo vyeo na nafasi hizo alizokuwa nazo, alijikuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili lazima awepo kanisani. Ni vizuri kushinda nyumbani mwa Bwana, lakini kuna wakati wa kutafuta utulivu wako na Mungu. Ngoja nikupe hii sentensi itakusaidia. Ukitaka kuwa mwombaji mzuri, anza kuchochea kijinga chako cha moto. Sasa walio Dar es Salaam inawezekana vijinga vya moto havijui. Anza kwanza kuchochea kaa lako la mkaa, hakikisha limepata moto. Hata kama tuna vikundi vya maombi, tunatamani kwanza uchochee eneo la kwako, ili unapoenda kwenye kikundi cha maombi uwe tayari umeshapata moto wa kutosha. Ule moto wa wenzako usapoti. Kuna theolojia ngumu kwenye hiyo sentence. Ngoja nirudi kwenye hii ajenda ambayo mnaipenda, mtaielewa. Unapotaka kuombewa, hakikisha kwanza wewe umechochea hilo jambo kiasi cha moto wa kutosha, ili unapohitaji sapoti tayari uwe umepiga hatua. Na ndio maana huwa ninazungumza siku zote, usipende kuombewa kwenye kila jambo na kila eneo, unajilemaza. Kuna wakati utahitaji kujitenga binafsi uombe. Utaombaje wakati wote unahitaji kuombewa? Na ninatamani sijui na hata leo tusio na maombi. Mungu tusaidie. Hakikisha kijinga chako kina moto, kinapopelekwa mahali pengine kiungane na moto mwingine ili moto mkubwa ulipuke. Sasa miongoni mwa mambo yanayochochea kijinga cha moto ni kuwa na muda binafsi. Muda binafsi. Kumbuka tumesema upaswi kutokwenda kanisani, unapaswa kwenda ibadani, lakini unapaswa kuwa na ibada zako binafsi. Tulipozungumza kwenye maombi, maombi binafsi. Tulipozungumza kwenye mikesha, mkesha binafsi. Kuna watu hawajawahi kuwa na mikesha binafsi, ina ladha yake na ina namna ya kwake. Tunazungumza habari za maombi ya muda mrefu, yanaanza kwako kwanza, halafu baadaye yaende kwa watu wengine. Kona hii ya utulivu imebeba vitu vingi sana kwa ajili yako. Sasa huyu mama akawa na vyeo vingi. Kwa hiyo Jumatatu yuko kanisani, Jumanne yuko kanisani, Jumatano yuko kanisani. Nakumbuka wakati ameajiriwa, kwa anajikuta asubuhi anawahi kwenda ofisini, akitoka ofisini inabidi aende kanisani, akirudi nyumbani ni saa 4 amechoka, yuko hoi, anatakiwa ajiandae kwa ajili ya kesho kuamka alfajiri. Kwa akajikuta maisha yake kiroho yamenyonywa. Kwa nini? Hana muda binafsi wa kuchochea. Hapa nizungumze na watumishi wa Mungu, sisi tunaosimama kwenye madhabahu hizi, kuna wakati tunahitaji kulisha, lakini kuna wakati tunahitaji kula. Usijisahau. Kuna wakati unahitaji kulishwa ili kuhakikisha kwamba na maisha yako binafsi ya kiroho yanapanda. Sasa tumekutana na watu wengine wanasema mimi ninajua kila kitu, kwa sihitaji kufundishwa. Hiyo nayo ni hatari, ni mbaya. Hakuna mtu anayejitosheleza kwenye mambo yote. Hakuna mtu aliyekamili kwenye mambo yote, na ndio maana Mungu anatupa kwa sehemu ili tutoshelezane. Kwa wakati mwingine pata muda wa kusikiliza. Usione tu kwa sababu unasimama kwenye madhabahu, usione tu unasimama kwenye fellowship, unasimama kwenye ukasema mimi ninajua vyote. Moyo unaokudhanisha unajua vyote ni moyo wa kimaangamizi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyoweza kukusaidia kuchochea Ni kuwa na utulivu. Swali, umewahi kuwa na muda wa utulivu? Ama umewahi kuwa na muda wa kujitenga? Ama umewahi kuwa na muda na faragha na Mungu? Umewahi kuwa nao? Hebu tuone mfano wa mtu mwingine aliyejitenga. Nilipenda huyu mtu ambaye ni mfano na kielelezo na msingi wa imani yetu. Twende kwenye Injili ya Luka. Luka mlango wa 22. Utulivu, tunazungumzia ajenda ya utulivu, na sitamani nikimbie, ninatamani uelewe ili ikuvushe. Na kuanzia sasa tupate watu watakaoanza kutafuta utulivu. Angalia 22 Luka mstari wa 41. Anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akajitenga ili kupata utulivu. Angalia, baada ya kujitenga akapiga magoti akaomba. Akapiga magoti akaomba. Nilichotaka uone ni nini? Akajitenga nao ili kupata utulivu na usikivu. Unisikilize vizuri. Kumsikiliza Mungu kipekee anapokupa maelekezo ya ama ushauri yanahitaji mahali palipo na utulivu. Huwezi ukaisikiliza sauti ya Mungu mahali palipo na fujo, mahali palipo na kelele, mahali palipo na purukushani za moyo unaopaswa kudaka hicho cha Mungu na kukifanyia kazi. Kwa hiyo Yesu alitafuta mahali pa usikivu, mahali pa utulivu. Lakini anasema unapotaka kuomba hakikisha unaingia chumbani kwako, sio chumba hicho cha tofali za block. Anazungumza habari za mahali palipo na ushwari. Sasa angalia, miongoni anasema na miongoni, na miongozo, kwa sababu kuna wakati Mungu anataka kukupa miongozo mbalimbali. Anasema huu ni muda wa kumpa Mungu nafasi. Kwenye utulivu ni mahala ambapo tunampa Mungu nafasi, tunampa Mungu muda. Bahati mbaya sana watu wengi hata kwenye maombi tunataka tuombe sisi tu, tunataka sisi ndo tuongee. Ukishamaliza hapo umeshamaliza, umeondoka. No, jifunze kumpa Mungu muda wa kusema na wewe. Na hii ama anataka nizungumze kipengele cha tatu, na kuepukana na kelele za watu. Anapotaka Mungu epukane na kelele za watu, kuna wakati atakuhimiza kuwa na utulivu ama purukushani za kila namna. Kwa namna nyingine, mahali palipo na utulivu pana kuondolea purukushani, pana kuondolea kelele za watu, pana kupa muda wa kumsikiliza Mungu na kupokea maelekezo kutoka kwake. Na ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa anatafuta mahali pa utulivu. Muda mwingine akapanda mlimani, muda mwingine utamwona yuko Getsemani. Nini anachokiwinda? Utulivu. Sasa unisikilize, unisikilize. Nataka hiki nikiongee kwa utulivu kuliko utulivu mwenyewe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Marko. Sasa watu wanasema mbona ushuhuda hujamalizia? Nakuja sasa hapo kwenye ushuhuda. Marko 4 mstari wa 19. Marko 4:19. Unasema hivi, Marko 4:19. Biblia inasema hivi, 19, 19. Anasema na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo, angalia, mengine zikiingia hulisonga lile neno likawa halizai, huzuia cha Mungu kisifanikiwe. Sasa yule mama kwa sababu alikuwa bize na utumishi na shughuli. Sasa saa zingine unaweza ukabanwa pia ukawa bize na utumishi pia. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Disemba. Ndio maana tunawaambiaga watu mtupigie simu usiku. Kwa nini? Na sisi tunahitaji utulivu. Hasa mtu anapiga simu saa 2 asubuhi. No, haiko sawa. Haijakaa sawa. Huyu mtu pia anahitaji utulivu. Sasa unisikilize. Kwa kuwa bize, yule mama aliumwa. Akaumwa kabisa, akaenda kalazwa. Na ninakumbuka hata hospitali alikokuwa amelazwa. Amelazwa siku ya kwanza, amelazwa siku ya pili, amelazwa siku ya tatu. Bahati mbaya sana tulikosa nafasi ya kwenda kumwona kwa sababu ya ratiba tulizokuwa nazo zingine. Lakini alipotoka tukaenda kumtia moyo na kumshukuru Mungu nyumbani. Ndipo aliponiambia maneno haya, unisikilize vizuri. Yeye alikuwa ni mkubwa kwa umri kwetu. Kwa akaambia, mwanangu, ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa niliumwa. Umesikia hiyo sentence? Nikamwambia unamaanisha nini mama? Akasema hizo siku tatu zimenifanya niwe karibu zaidi na Mungu kuliko nilivyokuwa nje kabla sijalazwa. Anasema nilipokuwa nimelazwa, nilikuwa siendi ofisini, Nilipokuwa nimelazwa nilikuwa siongozi vikao vya wamama ambavyo nilikuwa mimi ni kiongozi. Nilipokuwa nimelazwa nilikuwa siendi fellowship kwa ajili ya kusimamia viongozi na kila kitu. Nilipokuwa nimelazwa nilikuwa siendi kwenye kwaya kuimba nilikokuwa naimbia. Kwa hiyo muda wote nilikuwa karibu na Mungu. Kwa nikajikuta nina muda mwingi wa kuomba, kutafakari, kusikiliza sauti ya Mungu, lakini niko kitandani. Usisubirie huo muda. Usisubiri upelekwe kitandani wakati unaumwa, wakati unaweza ukatenga muda wako kupumzika. Wachungaji wetu wana siku na wainjilisti wetu palishweka huwa wana muda unaitwa off. Sikiliza washirika, siku ya off, acha kumpigia simu, mpe muda wa kutulia na kupumzika. Unapoona anatumika, kuna vitu unavisikia. Miongoni mwa mazingira ya kupokea ni kwenye utulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia, turudi pale kwenye Marko 4:19. Anaposema shughuli za dunia ni hizi hizi zinazotupa kipato. Usije ukadhani ni hizi za kipepo, ni hizi zinazotupa kipato. Anasema udanganyifu wa mali na tamaa. Anasema hivi vitu visivyokaa vizuri vinavuruga, vinaharibu, vinakula hali ya utulivu wa moyo wa mtu. Moyo wako ukikosa utulivu hauwezi ukaomba. Moyo wako ukikosa utulivu ukisoma neno huelewi. Moyo wako ukikosa utulivu huwezi ukasikia sauti ya Mungu. Na ndio maana unataka kumtumikia Mungu vizuri kwenye kona na kada uliopo, miongoni mwa vitu ni utulivu. Sasa bahati mbaya tumekuwa tukitumia hiyo nafasi ya watumishi kuwa watumishi, kutaka kuwazungusha kama pia, njoo nyumbani kwangu uombe, kesho njoo niombee shamba, kesho kutwa njoo niombee mifugo. Ni kweli anakuja, lakini anapokosa utulivu utakosa chakula. Hii nayo ni sindano nzuri. Kwa hiyo kusimamia kiongozi wako wa kiroho apate muda wa mapumziko, likizo aende apumzike, ni kupalilia nafasi ya moyo wake kuwa na utulivu ili kumsikiliza Mungu alete chakula freshi kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Usije ukadhani vinadondoka pahali penye kelele. Usije ukadhani vinadondoka popote hivi ambavyo unavisikia, vinahitaji utulivu. Na si tu kwa watumishi, hata kwako. Ninapenda mchungaji mmoja huwa anatumia msemo wa kwamba jifunze kujitafuta. Nimekuwa nikizungumza na watu wengi wanasema ninafanya biashara haziendi. Swali langu huwa ni hili, ni biashara ambayo Mungu amekupa? Umepata maelekezo kutoka kwa Mungu kwamba hii ni biashara? Nimekuwa nikisikiliza kesi za watu wanasema nina wachumba wengi wanakuja. Umepata utulivu wa kumsikiliza Mungu aina ya mtu anayepaswa kuwa mke au mume? Unasikia kelele za watu wanasema ninapita kwenye changamoto 1 2 3. Umepata muda wa utulivu ili upate maelekezo na miongozo ya kimungu namna ya nini unapaswa kufanya. Ukikosa utulivu unakosa vitu vingi. Sikiliza, adui anaweza akakujia kwa namna ya kawaida kabisa ambayo huwezi ukashtuka, lakini ukajikuta umekosa muda wa utulivu. Na ukikosa muda wa utulivu unakosa na ratiba za mambo mengine. Akakubambikizia shughuli nyingi. Ofisini wewe ni kiongozi lakini mwenyekiti pia, lakini ni mfanyakazi. Ukirudi nyumbani una vikoba, una sakosi, ni kiongozi. Bado sijui kuna chama cha Simba na Yanga, wewe ni kiongozi. Bado kuna vile vya kufa na kuzikana huko mtaani, wewe ni mwenyekiti. Bado kuna watu waliotoka Mbeya. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa umekaa kwenye hizo nafasi. Huna muda wa maombi, huna muda na familia, huna muda na watoto. Ni mbaya. Kuna wakati mwingine waambie jamani, nafasi nilizonazo zinatosha, ili upate na muda wa utulivu. Sasa unisikilize, hii haimaanishi usifanye kazi ili utafute utulivu peke yake. Unachopaswa kukifanya kwenye maisha yako ni kuishi kwa ratiba. Mfumo wa kiratiba uko kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1. Kila jambo na majira yake. Kila jambo lifungwe kwenye muda. Muda huu mpaka huu muda nitakuwa ofisini. Muda huu mpaka muda huu nitashughulika kwenye masuala ya kijamii. Muda huu mpaka muda huu ni muda wa kusoma neno, kuomba, kutafuta uso wa Bwana. Usiwekeze nguvu zako na muda wote kwenye mambo mengine peke yake, ukamsahau Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliye msaada wako. Kuna mahali utakwama. Sasa unisikilize, ili kupata muda na Mungu hakikisha unapanga ratiba. Ishi kwa ratiba. Na ratiba tunaipanga siku moja kabla, usipange asubuhi. Sio naamka unasema sasa hivi naenda kuosha vyombo, naenda kuchuma matembele, nikitoka hapo napika. Unaweza ukajikuta uko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunasema tuombe hapa, wewe unasinzia.
Halafu baadaye unasema ndo nimekurupuka sasa hivi, nilikuwa nimelala, ninaomba mtumishi uniombee. Tunakuuliza ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nimejiegesha hapa nikasinzia. Hakuna maono, hakuna ndoto. Huo ni upotevu wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakikisha unapanga ratiba ili kupata muda na Mungu, na hasa muda wa kuomba, muda wa kusoma neno na muda wa utulivu, muda wa ukimya, muda wa kujitafuta, muda wa kumtafakari Mungu, muda wa kumpa nafasi Mungu aseme na wewe. Unajua, muda huo ndiko ambako Mungu atasema na wewe kwa habari ya aina ya mtu anayepaswa kuwa mwenzi. Utulivu ndio utakaokupa majibu ya maswali yako. Kwa nini umechelewa kuolewa, kupata kazi? Utulivu ndiko ambako Mungu atakupa masomo ya kusimama na kufundisha kwa watu. Utulivu ndio utakaoachilia ujumbe wa mahali sahihi pa kuweza kufanya kazi. Utulivu ndio utakaokuelekeza vitu vingi. Kwa maana nyingine, utulivu ni hazina. Bahati mbaya hatuna utulivu. Ukitoka nyumbani ni kelele, ukiingia kwenye daladala ni kelele, ukifika ofisini umeweka na headphone makelele. Sikiliza, kuna wakati pata muda wa utulivu, kwani maisha ya mwamini yoyote yakikosa muda na Mungu, na hasa muda wa utulivu, ni hatari sana, kwani ubize unaweza ukakusaidia ukapata mali nyingi, ukakufanya kuwa mtu mkubwa, ukawa kiongozi wa juu, lakini kama ubize huo unakutenga na uso wa Mungu, unakukosesha muda na Mungu, unakukosesha muda wa utulivu, anasema huo ni mwanzo wa uharibifu. Kwa gharama na kwa namna yoyote, hakikisha unatafuta utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utulivu sio lazima uombe. Kwenye utulivu sio lazima ufanye kitu chochote. Unaweza ukawa kwenye huo utulivu, lakini mahala ambapo panakutengenezea mazingira ya kutafakari, ya kufikiri, ya kuchambua, lakini pia ya kusikiliza Mungu anasema nini, lakini pia yanaweza kawa ni muda mzuri wa kujitathmini na kujitafuta. Bila utulivu hayo mambo huwezi ukayaona. Bila utulivu unaweza ukajikuta ni mtu yule yule. Bila utulivu, hata kama ni mtumishi, unaweza ukajikuta na masomo yale yale kila mwaka. Kwa nini? Haujakaa uweponi na mahali palipo na utulivu. Kwenye utulivu kuna majibu ya kila jambo. Niseme hili ninapohitimisha, wengine hata hicho unachopitia kinahitaji utulivu tu. Bahati mbaya huna huo muda, umekuwa bize. Fikiri asubuhi unakurupushana na watoto waende shule, ukitoka hapo umeenda ofisini, umetoka hapo umepitia Kariakoo, umetoka hapo umepitia sijui wapi, umetoka hapo umepitia kwenye chama, umetoka hapo kwenye kikao cha harusi, umerudi nyumbani hoi. Unategemea utaomba, unategemea utasoma neno. Watu hawa ndo wakifikaga naombea saa hiyo, anaombea chakula, anaombea na kwenda kulala, anaombea na kuamka kesho, anaombea na watoto na kila kitu. Hayo ndo maombi ya chakula. Upone kwa jina la Yesu. Unahitaji muda na Mungu, lakini pia unahitaji muda wa utulivu. Muda wa utulivu unakupa vitu vingi, lakini muda wa utulivu ndio uliobeba hatima ya kujitafuta na kujipata, kwamba wewe ni nani, unapaswa kufanya nini, na unapaswa kuwa na aina gani ya watu ili kufikia hatima. Wacha tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neno hili ulilolisema kwa msisitizo kwa habari ya utulivu. Umegundua kwamba watoto wako tuko bize kupita maelezo, hatuna utulivu. Tunaweza tukawa tumenyamaza, lakini hatuna utulivu. Tunaweza tukajifungia vyumbani, lakini mawazo yako Kariakoo. Tunaweza tukadhani tuko kwenye utulivu, lakini tuna mahangaiko makubwa. Ndio maana tumeshindwa kukusikia, ndio maana tumeshindwa kuona uso wako, ndio maana tumeshindwa kujipata, ndio maana tumeshindwa kupata maelekezo yatokayo kwako, ndio maana tumeshindwa kupata vyote vitokavyo kwako. Musa alipokuja kuchukua zile amri 10, ilimgharimu kuwa na utulivu. Yesu akiwa kwenye mwili wa damu na nyama, ilimgharimu kujitenga na wanafunzi wakati mwingine kutafuta utulivu. Lakini umetukumbusha na sisi kwamba tunapotamani kutafuta uso wako, lazima tuingie chumbani, tufunge milango ili kupata utulivu. Tusaidie Bwana. Tumezoeleka kukaa kwenye fujo, kelele, purukushani, tumekosa utulivu, tumekosa mambo mengi.
Tusaidie tunapotamani kuwa karibu na wewe, tujalie neema ya kuwa na utulivu. Mahali pa utulivu ndipo tunajua tunaweza tukakusikia, tukaomba vikaeleweka, tukakusikia kwa upana na kwa kiwango kinachotosheleza. Katika jina la Yesu na damu yako tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.
Amen. Sindano.
Karibu.
Ehe. Unasema umechoma sindano kali lakini watu wanapona.
Amena. Ningekuwa nesi ningesema kaa kwenye benchi, subiria kile.
Subiri. Nakwambia pata utulivu.
Usitembee.
Amen. Asante sana mwalimu wetu Mwasakifwa.
Amena. Tunamshukuru Mungu. Asante sana Kapota, asante.
Amen. Kuna mtu anasema mwalimu wetu leo anachoma.